Kwa mengi, subscribe tafadhali. Athari za vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine ulimwenguni hakika zinazidi kuonekana, hasa juu ya kila ambacho kinaitwa kukosekana kwa mafuta katika mataifa mbalimbali. Tanzania ni miongoni mwa wahanga wa tukio hili hapa la kivita ambalo linazidi kuendelea mpaka sasa hivi. Kati ya kitu ambacho mpaka sasa hivi kinazidi kuikumba Tanzania ni kuongezeka kwa nauli, yaani za mabasi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia bodaboda na vyombo vingine vya usafiri ambavyo hakika vinatumika ili kuweza kuwasaidia wananchi kuweza kuendesha shughuli zao za kiuchumi na shughuli za kawaida ambazo wanazifanya. Basi kati ya kitu ambacho mpaka sasa hivi kina changamoto kubwa sana ni ile ya kuonekana kwamba sasa wananchi hawana positive response kwa kila ambacho kimeweza kutokea, yaani kupandishwa kwa bei hasa ya mafuta, lakini pia kupandishwa kwa bei ya nauli ambayo mpaka sasa hivi watu ambao wao ni madereva wanaisapoti sana, yani wanaunga mkono serikali, lakini wananchi wakionekana kwamba sasa wana maisha ambayo ni magumu. Leo kupitia EATV walikuwepo madereva fulani ambao walikuwa wakizungumzia taharuki hiyo na kuzidi kutoa msisitizo wa kwamba wananchi wanapaswa kuweza kuunga jitihada hizo ambazo serikali basi imeweza kuzitoa ili kuhakikisha kwamba basi kila mtu anabaki na manufaa ambayo ni mazuri, yaani mmoja ampatie mwenzake, lakini pia mwingine achukue kutoka kwa mwenzake, ili wote wapeane huduma kwa kubadilishana chochote kile, na huo ndio mfumo wa maisha ambao siku zote watu wamekuwa wakiuchochea. Mimi ni mtumishi wako naitwa Laban Jafet Mkanda. Hii ni Rebean Media, na kuomba baki sehemu hii ili tuweze kubaki pamoja. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri. Kwa mengi subscribe tafadhali.